Turudi kwenye tamthilia ya Dunia. Ulicheza uhusika mzuri ukiwa Mkongo na watu wakawapokea. Mkongo ambaye ulikuwa kwenye Dunia kama tapeli, muuni, so muuni, pesa unazo kumbe una pesa. Ni kipi kilikufanya usionekane tena kwenye tamthilia ya Dunia? Kwa ghafla tu ukapotea, tujulikane ulienda wapi? Yaani uliondoka ondoka tu, sini yako ya mwisho sijui umeishia pale kuna kwenye magombania chakula nani hapo mgawani, hukuonekana tena. Watu wanajiuliza Mkongo kalienda wapi kwenye tamthilia ya Dunia?
Hasa hii ndio inaitwa tamba pande zako pande zetu. Au tambi yani. Ushaona? Kwenye Dunia bwana, pale kuna ndugu zangu wawili. Kuna huyu ambaye nafikiri ni production manager, kuna dogo mmoja anaitwa jina lake limenitoka hivi kidogo. Beni, anaitwa Beni. Dogo fulani hivi white hivi, anaitwa Beni. Yule dogo kuna wakati nilikuwa nafanya kazi zangu, alikuwa ananiandikia story. Kwa ilivyotokea character ya mtu kucheza pale, akanipigia, bro, naomba tuonane, nipo. Kwa nikaenda, akanielekeza cha kufanya, nikakutana na Manyanya, sababu Manyanya wakati Baba Asma kama kuna senior, yaani kama sio senior anaocheza Manyanya, manake yeye ndo anakuwa director. Kwa sababu kama Manyanya akiwa anacheza, manake Baba Asma anakuwa director mwenyewe bichu. Lakini kama sio senior anacheza Manyanya, manake Manyanya ndo anakuwa director. Tukacheza pale. Pale kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mudi Mzungu. Mudi Mzungu ya ni ndugu yangu ambaye hatukuwa washikaji sana hapo mwanzo, lakini tulikuwa kama ndugu, yani tukikutana ni watu ambao respect kubwa, nini unajua brother nini nini tuna hivyo. Lakini yeye mdogo wake ndio huyo Beni ambaye mimi nilikuwa naye kwenye kazi. So unaelewa hapo? Kwa hata kwangu alikuwa anakuja Mudi. Lakini sana kwa sababu mdogo wake ni naye pale, kwa alikuwa anakuja alipokuwa mdogo wake. Tulifanya kazi pale. Nafikiri tawi langu na wale madada likawa limeinuka hivi, limeinuka tu fresh, limeinuka tu fresh. Lakini sasa ndio kuna vitu vinaingiliana hapa, aiza chagua baba au chagua ndoa. Ushaelewa? Ni kisu ambacho alikinoa mtu ili aende vitani. Si ndio? Leo kimeenda kwa mshindani wake. Sababu kiuhalisia japo hakuna tofauti yoyote kati ya Clam Vevo na Baba Asma, tofauti ya nje, si ndio? Lakini kikazi competition ipo. Sababu Clam Vevo hana mtu atakayemwangalia mbele yake zaidi ya yule. Na yule hana mtu atakayemwangalia mbele yake zaidi ya Vevo, kwa sababu ukiangalia namba inasoma, hata kama wao hawajawahi kukuambia kuna shida, yani kama wao hawajakwambia kama wanaangaliana, lakini kila mmoja kati ya wao anaangalia mwenzie anafanya nini. Posti anaangalia, ananipita wapi, anaangalia. Sababu dunia sasa hivi kuna uchawi umeingia dunia, kuna sijui kuna Freemason umeingia kule. Kina Cindy so. So angalia huku, so huku. Huku kuna jini anakuja, kwa lazima na watu waeke ili watu kidogo waendelee wasije wakahamia huko. Kwa unaona kabisa mimi ni kisu kilichonolewa na huyu. Kwa nikienda kule na kwa kama naua huko, hii ikitokea kwamba huyu ana jambo, lazima kule nitoke. Hata kama huyu hajaniambia, lazima niangalie, hapa na feli. Ngoja nirudi huku. Nikienda huku inawezekana fresh sawa, lakini nafsi na kwa ndio maana nikasema omba kipaji, lakini kingine omba Mungu akupe bahati, usisahau nidhamu.
Kwa hiyo maanisha ulipenda kushiriki Big Boss ndio maana ulitoka kwenye tamthilia ya Dunia.
Kwenye skitu nilipopokea tu simu ya kutaka kucheza skitu, kabidi niwaambie ndugu zangu wa kwenye dunia, jamani, nahisi kama kuna namna nimeteleza hapa. Tuishie hapa kidogo.
Kwa hiyo wewe ndio uliamua kuondoka sasa kwenye tamthilia ya Dunia wewe peke yako.
Yeah, mimi binafsi mimi ndo nimeamua nitoke baada ya kuona kuna vitu vipo hivyo, nikaona mdogo wangu Beni iko sawa, hakuna tofauti yoyote niloiacha hapa, hakuna short, si ndio? Inawezekana sababu niko kwa baba, si nikaja kucheza skitu.
Big Boss na Dunia nipi tamthilia ni kali kwa mwaka 2025?
Big Boss of course.
Kwa nini Dunia umeitoa wakati Dunia pia ni tamthilia yenyewe ni kali?
Hii kali sijawahi kusema, yaani mtu yote akiniuliza siwezi kusema Dunia mbaya. Ila Big Boss ni kali zaidi. Yaani hakuna ukubwa unaofanana. Yaani hata waliozaliwa siku moja kuna Kulwa na Doto. Yaani ile Kulwa na Doto ni kumtafuta mdogo na mkubwa. Yeah.
Yote siku moja.
Ila wote siku moja. Ingia kwa Kulwa, Doto.
Kwa Big Boss ni kubwa kuliko zote.
Ndo Kulwa sasa. Huyo ndo Kulwa.
Dunia
Doto.
au Dunia ni mdogo.
Afu ndo atakuja wengine wengine huko nini nini nini. Kwangu, hiyo kwangu. Sio kwa mtu mwingine, hiyo kwangu.
Kwa tunasema ndio ile mwalimu tunaamini Clam pia ameenda kufanya kazi na Baba Asma. Na katoka na kaingia kwenye game. Kwa hiyo nahisi ndio mtoto umemtengeneza anakuja kukusumbua.
Ndio maana nilisema kuwepo kwa wale watu ingekuwa tunaimba pale WCB. Klamu kwa hatua aliyofikia pale na alifanya kazi kwa Baba Asma, bado unaweza kumsifia Baba Asma, si ndio? Kama mtu alitoka kwako afa anafanya vizuri, kuna ubaya hapo? Unamsifia. Lakini utamsifia na Klamu ku maintain kuendelea kuwa pale sio kazi ndogo. Kuwa pale hasa kama alikuwa kwa Baba Asma, alikuwa peke yake, walikuwa wangapi? Kwa nini yeye Vevo? Kuna watu walikuja pale, kuna watu yani, kuna watu wapo kwenye hii game, kuna wakati tulikuwa tunaona wako juu, wamesheki, wamerudi chini, kuna wengine wanainuka tena, si ndio? Lakini Vevo yuko pale pale. Kitendo cha kuwa pale pale ndio kitendo cha kumsifu mtu. Ushaelewa? Yaani shida kubwa kukaa kwenye level yako kwa wakati mrefu. Huo ndo ukubwa sasa. Kukaa kwenye level kwa wakati mkubwa, yani kwa wakati, yani una muda mwingi, huo ndo ukubwa. Sasa kama hela tu, sasa bwana kulisi, sijui wanasema hela ya kulisi haikai, si ndio? Au kupata hela. Kupata hela inaweza ikawa changamoto, si ndio? Kuipata hela ni changamoto, ila kuitunza ni changamoto zaidi. Kwa hiyo unatakiwa msifie hata anayetunza kwamba muda wote yeye mzunguko wake wa pesa haushuki, anatunza. Kwa hiyo ile status yake ya kazi yuko level ya juu muda mwingi, tunaenda tunarudi tunamkuta, tunaenda tunarudi tunamkuta. Ndio hapo pa kumsifia hapo. Si ndivyo? Kwa watu hao watu ndio maana nikasema hao watu ni watu ambao kwenye kazi ndio watu wanaoangaliana tu. Yaani Vevo hawezi kuwa anafanya kazi alafu anamhofia mtu anapata viewers 5,000 huko, viewers 10,000 huko. Hawezi kuwa anafanya kazi hiyo. Sababu kuna watu walikuwa kwa Vevo na ni maproducer. Kuna wakati walijaribu kutingisha tingisha hivi hivi hivi, alikaa pale pale tu. Sisi tulikuwa Chanika huko tunafanya kazi. Wengi tuna Vevo ndo alitupeleka Chanika huko. Tulikuwa tunasaidiana, si ndio? Yeye akiwepo kati. Lakini alitoka yeye kama yeye. Kubwa wa timu yake. Kumbuka alitengeneza watu wakawa wakubwa Kipala. Ushaona? Tanu, Mbwela, Abi. Alitengeneza watu wakawa wakubwa, tayari wakubwa. Yaani kikawaida kwa lugha rahisi angekuwa ndo tayari ameshapata kichaka cha kujifichia kwamba kila akiandaa kazi ana watu wakubwa. Unajua kwamba unasema hapa sasa channel yangu haiwezi kuyumba, kwamba kila nikiandaa kazi naambia Tanu njoo, kwa sababu yeye kumpata Tanu itakuwa kirahisi. Kirahisi tu, ni yeye ni simu moja, ni ndugu yake kamtengeneza, si ndio? Kumpata Mbwela inakuwa kirahisi, kumpata si nani inakuwa kirahisi. Unaona angetengeneza, angekuwa na kazi ambazo zina kwa namna ya kujiamini. Sasa jamani, mimi huko hakunifai, nataka kazi zangu nikazifanyia sehemu fulani shamba. Akainuka yeye tu, akaenda kufanya kazi yeye tu na watu wapya tu. Umeona kuna kazi imeteremka? Huo ndio ukubwa. Kuna mtu kazi yake anamtegemea fulani na fulani, hawa ndio master wangu kwenye akaunti yangu hao. Wala hata wakimwambia bwana bro tunataka tukajitegemee, anagombana nao na hawaongei. Wanashushia channel yangu, kwa hivyo haipo hiyo. Hiyo haipo hiyo. Hata mimi leo nikisema mimi hana shida bro, basi poa, tutakutana. Haipo hiyo. Wewe utatamani utarudi wewe.
Na nataka nikuulize kitu kimoja. Wasanii wote ambao mlikuwa Snake Boy Wote wamewahi kufanya kazi kwa kushirikiana.